Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, walillahi alhamdu, tunashukuru sisi ni wazima. Natumai pia wewe mpenzi mtazamaji ni mzima, tukiwa kwenye kipindi chetu cha Njia ya Nuru, Way to Islam, ikiwa na ni part 5 leo, tukiwa na dada yetu hapa na tutafahamu mengi ambayo kwamba atakutueleza, na ni kipindi ambacho kwamba kinazungumzia ndugu zetu waliosilimu kabla maisha yao kabla ya Uislamu yalikuwa vipi na nini hasa kilichowavutia kuingia katika Uislamu. Tunaye ndugu yetu hapa, dada yetu atatufahamisha jina lake kwa faida ya mpenzi mtazamaji. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Poa kabisa.
Mzima? Kwa faida ya mpenzi mtazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara,
Ndio, Sara nani?
Sara Achieng.
Sara Achieng. Jina lako la mwanzo ulikuwa tumia jina gani kabla ya Uislamu?
Jina langu ni ubaki tu kwa Sara.
Sara. Mwanzo ulikuwa unaitwa Sara na ikabaki kwa Sara.
Yeah. Sara. Mm.
Aha, pengine ulikuwa ni dhehebu gani kabla ya kutoka katika Uislamu? Katoliki, SDA, Legio Maria,
Mimi nilikuwa kwa nimeswali kwa makanisa mingi.
kanisa mingi. Ulikuwa una kanisa moja specific?
Mimi nasema gospel, nimekuja hii Pentecost.
Aha,
Yeah.
aha.
Hapo pia nilikuwa kwa Pentecost.
Pengine kwa faida ya mtazamaji, tofauti zao za ibada hizi kanisa nyingi zote hizi, kwa sababu Uislamu wajua, msikiti wetu ni mmoja. Hata ukienda London, ukienda China, leo hiyo ni Mteso, ni Mluya, ni Mjaluo kutoka hapa Afrika, ukienda Amerika, ibada utakayokuta kule ni ibada moja. Sasa pengine tuambie, umeshiriki kanisa nyingi hizo, tofauti ya kanisa ya Pentecostal na Full Gospel ikoje?
Mm.
Wanaabudu vipi?
Nitasema kwa mwili nikasema tu the same, wako same, lakini sasa unajua nama mtu kila mtu anatoa mawaidha, anatoa mafunzo ni tofauti.
Wako same tofauti ya
Vile yule atatoa tofauti na vile pia atapata na mafunzo.
wanatoa. Oho. Na atakia usilimu sasa hivi una muda gani katika Uislamu?
Katika Uislamu niko na miezi ngapi? Niko na miezi
5, 6
4, 5 hivi.
na 4, 5.
Mm.
Na pengine hasa kilichokupelekea wewe kukuvutia kwenye katika Uislamu ilikuwa ni
Okay, sawa. Mume wangu alikuja akasilimu.
nini? Naam, ndio.
Mimi nikakaa kwa Mkristo, nikabaki kwa Mkristo kwa muda. Baadaye nikaamua sawa, acha nikufuate. Eh, ndio nikaingia katika Uislamu.
Mhm. Lakini kabla hapo mume wako kusilimu, ulikaa muda gani mume wako akiwa Muislamu na wewe ukiwa Mkristo?
Mwaka.
Mwaka.
Mm.
Ya huu mwaka mzima wote mpaka mwaka kusilimu ulikuwa hasa unasubiria nini?
Sasa tunajua kubadili dini pia ni ngumu jamani.
Eh. Ugumu wake ni nini?
Kubadili dini ni ngumu. Yaani sawa, watu sio huko nje watu wanasema hapa kuna ma rules unaona, yaani rules mara kwa mavazi, mara hufai kufanya hivi, unatoka kwa vitu za dunia, saa kazi yako ni
Rules kama gani pengine ulikuwa unasikia? Sasa pengine tuulize unasema rules za mavazi. Kwani huko nyuma ulikuwa unavaa vipi na sasa hivi unavaa vipi?
sasa huko juma mimi nilikuwa navaa longi, nilikuwa navaa vitu fupi fupi hivi, hivi slip tops.
Ndio. Na sasa hivi unaona hizo rules sasa hivi umeziweza ama hujaziweza?
Nimeziweza tena nimezihifadhi.
Mm.
Ni sawa kweli, hata ukiangalia unaona pale maisha ya nyuma nilikuwa natembea kana kwamba nilikuwa uchi vile, nilikuwa najionyesha hizo
Mm. Na pengine katika maisha ya nyuma ni kitu gani hasa unajutia ambacho kwamba umekifanya huko nyuma, sasa hivi ukifika katika dini ya Uislamu ni kitu gani hasa ukifikiria unajutia sasa, ingelikuwa hii Uislamu tangia mwanzo?
vitu mingi sana.
Hebu tuambie vitu vitatu, vitu vitatu peke yake.
Yeah. Like, so,
Vitu gani ambavyo unavifanya ambapo kwamba ukifikiria hivi roho inakuuma sana, sema sasa hivi alhamdulillah Mungu ameniongoza.
muda sasa hapo kwa mavazi na tuseme kukua kwa kikundi.
Mhm.
Unajua kwa kikundi mnaongelea vitu tofauti tofauti, like mtaongelea mtu maneno iende mwanze kugombana, hiyo ni kuvutana.
Ndio, yeah, ndio, ndio, kukutana,
Unlike ukuja huku kwa Uislamu hakuna wakati utatoka nje uende uongelee mtu, yani unataka ukae kivyako, unakaa kwa nyumba, ukitoka maybe kama uko na kazi unaenda kazi unarudi.
yeah, yeah,
Yani alafu nimeimprove kwa maombi, unaona.
kumwambia
Na unajua huko tulikuwa tunaomba Sunday.
sande peke yake,
Yeah. Jumapili peke yake tunaenda church, tunaenda kuomba. Lakini hapo sasa unajua imenifunza hiyo harakati za kuomba kila wakati after, yani hiyo hizo nini za kuomba like fajr, dhuhur, hizo.
lakini ndio dhuhuri, asr, yeah. Na sasa hivi sasa katika Uislamu je, unasikiaje uko katika Uislamu?
Sikia raha, lakini mara ya kwanza kwanza najua ilikuwa mgumu.
Ugumu wake.
Hata kama nilikuja nikaingia, bado nilikuwa na uzito uzito kidogo yani.
Hasa uzito ambao kwamba ulikuwa unaona.
Unajua bado kusikia hizo mangoma, nasikia bado nasikia bado nisikie mimi nikuzoea kutoa mdundo mdundo kwa masikio.
Eh.
Lakini wakati niweke ni connect kwa ufa yangu nisikize.
Eh, yeah. Mm.
Lakini kwa sasa nasikia niko sawa, niko sawa sana sana.
Na ilichukua muda gani hasa kuacha tabia ambayo kwamba ulikuwa umezoea hapo nyuma na sasa hivi ambayo umebadilika na tabia, umechukua muda gani
Sawa. Unajua kwa kuacha tabia, huwezi amka tu asubuhi unaacha tabia.
unapoacha?
Ni pole pole.
Mhm.
Ukisema kama mavazi nilikuja nikaacha.
Ndio.
Tena hii nitakuja nitaacha.
Mhm.
Pole pole tu kukaa kwa kikundi, unajua pia ukishazoea wale marafiki watakuja wanakuita, nani kuja? Kwani mbona siku hizi unajitenga?
Ndio, ya.
Mbona sijui nini?
Yeah. Yeah.
Hapo pia unakuja unaanza kukatakata kidogo kidogo. Sasa hata ukiwa na marafiki si mbaya, utakuwa na wawili watatu.
Ndio. Tatu, ya.
Lakini sasa atakuelewa, unatafuta mwenye anakuelewa, atasema huyu naye ndio fulani hivi na hivi, hatufai kumweka hivi kama kitambo.
Ndio. Yeah. Na sasa hivi hasa ni kitu gani ambacho kwamba unakifurahia ndani ya Uislamu ambacho kwamba katika dini ya awali hujakipata?
Katika Uislamu upendo na kujaliana. Unaona? Alafu kuvuta mtu karibu, utakuwa unamuongelesha na sana hususan niseme ni maombi. Mimi nimefurahi sana maombi. Yani hiyo harakati ya kuongea na Mungu kila wakati. Kuna kitu nasikia wepesi ingine hata kama ulikuwa unaona uzito, ndio hata kama maisha ni ngumu, lakini nasikia at least kuna kitu kuna kitu ndani.
Yeah. Ndio. Kuna kitu ndani yake. Na vipi mume wako hasa ndiye alikushawishi kuingia katika Uislamu au ni wewe mwenyewe katika Uislamu?
Sasa yeye alianza kuniambia kutoka vile alisilimu, mimi nikaanza kumkataza, sema mimi naye hapana.
Ndio.
Nikakaa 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 pole pole, sasa nikaanza kupata tena marafiki mabeshte zake wanakuja kuniambia mbona wewe uko hivi, mbona hivi. Hata wenye si Waislamu walikuwa wananiambia sema oh, walikuwa wananiambia kwa kweli, siwezi danganya, ati mbona wewe uko hivi, mbona uko hivi.
Yeah. Ambaye sio Waislamu.
Sasa hii nyumba yenu inakaa mko watu wawili tofauti, juu huko huku yako huku, so mbeni tu pamoja, mnini pamoja, umwambie kitu moja kama ni kwa akili yako ajue.
Yeah. Najua.
Na kweli nilienda nakaa chini nikasema kweli, acha niamue tu, si huko pia ni dini na wanaomba Mungu.
Yeah.
Ya, mimi pia nikaamua tu, nikasema sawa, nikafungua tu roho mimi nikaingia.
Na mume wako je, siku ambayo kwamba umesilimu pengine utuambie alikuambia alijisikia aje baada ya kusilimu?
Aya, alisikia vizuri jamani. Hata hiyo siku sikuwa nimetarajia, niliwaambia tena usingoje mimi nitasilimu nipeleke mpaka next week, hii wiki hapana.
Aha.
Au nasikia tu mimi bora nimekubali. Hiyo siku akuja akaambia imamu dakika kidogo, mimi napigiwa simu kuja msikitini dakika.
Na ukasilimu siku hiyo hiyo. Mashallah. Pengine tangia muda uliosikia, unajua Uislamu lazima ujifundishe Uislamu kama swala vile kusoma Qur'ani. Je, sasa hivi ni mwezi mdogo huo. Je, unaswali vipi au mafunzo yako umepata katika Uislamu?
Nimefunzwa namna ya kuswali, nimefunzwa namna ya kuswali fajr, namna ya kuswali ya
Ndio. Katika masomo ya Kiislamu kuna hadithi, kuna sira, kuna Qur'ani. Je, katika haya yo masomo umesoma kiwango gani? Hasa Qur'ani huko.
oh, kwa katika masomo.
Yeah.
Katika masomo na tujaenda sana, sizidanganya, ni vile tu sasa tumeshasoma hapo mambo na kuswali, mambo na usafi wanaanza nayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu sasa namna ya kuswali, alafu tena namna ya hizo madua, kushika madua hizo.
Ndio. Ndio.
Sasa soma dua ya kuingia kwa nyumba, ya kutoka, alafu dua kuna zingine mimi nasahau jamani, bado kuna utata.
Dua kama zipi pengine ambazo unazijua? Sasa ni dua zipi ambazo kwamba unazikumbuka ambazo kwamba kwa faida ya mtazamaji?
Ya kulala, tuseme hata kama ya kulala za Allahumma bismika mutu wahia,
Mm. Aha. Ah, mashallah, naam.
na hiyo ya kuingia kwa nyumba nayo inakuanga na utatanishi kidogo. Lakini bismillahi warajna harajna
Nyingine ambazo kwamba aha. Aha, tuendelee kwa faida ya mtazamaji pia. Unajua kuna mwingine akitizama hapa hajui hizo dua na ni Muislamu ambaye amezaliwa katika dini ya Uislamu, lakini katika maisha yake hajui kama kuna dua ya kulala, kuna dua ya kuamka. Yeye anajua kuna kuswali peke yake, umeona. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya kumwelimisha pia mtu pale anatizama kwamba "Ah, huyu aliyesilimu, kumbe kuna dua ya kulala na kuamka, na mimi katika Uislamu sijui."
ya na
Kwa hiyo ni mojawapo ya kumfanya huyo mtu awe na bidii na juhudi ya kutafuta za kusoma hizo dua.
ya.
Ya, pengine sasa utuambie kama dua kama tatu hivi pengine. Ya kwanza utusomea dua ya kulala. Ehe, ya pili
Kuna dua ya kuingia katika, tuseme kaingia katika choo, kwenda kwa choo, soma dua, wanaingia kwa choo.
ndio dua gani hiyo? Allahumma
Allahumma
inni aha.
ini uthubika bait
Mashallah, kwa hiyo umejitahidi.
na ya kutoka gufranaka ya.
Mashallah, mashallah. Na vipi hasa katika marafiki zako uliokuwa nao mwanzo, Ulikuwa nao katika Ukristo, baada ya kuingia katika Uislamu, je, wanasemaje? Wanakuunga mkono au pia wamekuchukia, wamekutenga?
La, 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 siwezi kataa, hawajanichukua hawajanichukia. Hawajanichukia kwa kweli. Walikuja wakaunga mkono wakasema sawa watafanya. Hata sasa unajua hata hapo nilikuja nikapata, unajua hiyo kwa kama nilikuja tena nikapata ujasiri wakati jirani mwingine alikuja akaniambia, "Oh, sikatai."
Na wao kama wao wanasemaje? Mm.
Nilikuwa napiga tu story hivi na wenzangu hivi akaingilia.
Yeah.
Sasa unajua pia apetaye kuingilia sana maneno za watu atakaa tu. Hiyo siku nikajisikia akiongea, akasema sikuwa na wasiwasi, hata mimi nilikuwa kwa dini fulani, mimi sikuwa Mkatoliki, lakini juu ya ndoa nilikuja nikatii, nikaingia katika Ukatoliki.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe pia tii tu uende kwa Islamu vile anaitaka.
Navyotaka.
Sasa sijaona shida kwa marafiki zangu, sijaona utata.
Ndio. Na pengine sasa kwa familia, ndio wewe pengine una mama, una baba, baada ya kusilimu, je, wao kama walipokea vipi swali lako la kusilimu?
Oh, niko na nyanya na baba wa kambo na mama wa kambo na ndugu pia.
Ndio. Ndio.
Lakini ndugu yangu aling'ang'ana sana pia kunisukuma.
Ndio.
Alikuwa anakuja kutuona kwa nyumba.
Ndio.
Juu hii kitu alikuwa anasema tu sasa hakuna kitu tutafanya, lazima hiyo ndoa yenu sasa vile ako huku wewe uko huku, hiyo ndoa yenu inakaa si ndoa halali.
Kukusukuma katika Uislamu. Ndio. Yeah.
Yeah. So ukitaka ndoa ikuwa halali itabidi mfuate mfanye vitu wanafaa kufanya huko ndani.
Yeah.
Kwa wazazi naye siwezi sema kuna shida. Nyanyangu pia nilimpigia nikamwambia sio nijua alikuwa na uoga.
Yeah.
Nikamwambia nyanya unajua hivi, mimi nimesilimika hivi. Akasema sawa huko pia wanaomba. Na akaanza kunihesabia watu kwetu wengine wawili watoto pia wenye walikuanga ya but sasa wako.
Wako Uislamu. Ndio.
Lakini walikuwa katika Uislamu. Akasema kumbe alhamdulillah. Akasema ni sawa tu, ni sawa.
Ah, mashallah. Sasa kwa faida ya mtazamaji pia ambaye kwamba angetaka kusilimu lakini anakuwa na hiyo uoga ya kusilimu kama ulivyokuwa nao mwanzo, unapenda kumshauri nini na nasaha za na yule ambaye anatizama ni Mkristo lakini anaogopa kusilimu kama ulivyokuwa awali, na dini ya majini, dini iko hivi, dini iko hivi. Wewe kama wewe unamshauri nini?
Mimi nitamshauri tu afuate tu moyo wake, asilimu, aweze kufuata maneno ya binadamu. Juu hata kama kwa Ukristo tuseme, hata sisi tunapiga huko sana, lakini katika Ukristo kila kanisa wameweka na vitu zao, lakini mtu ataongea naongelea hii, huyu pastor ako hivi, mara hii kanisa inakuanga hivi.
Ndio. Ndio.
Sema hapa pia watu wameongea, sikuongea na watu wanaongea, mara huko kuna aje, mara sijui tunaabudu nini, mara si hivyo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Tunaabudu Mungu ambaye ni Allah.
Ndio. Ndio.
Unafuata moyo wako. Hata mimi ilikuwa ngumu kweli, ilikuwa ngumu, lakini nilikuja nikakaa chini pole pole, nasikia kama kuna kitu na kufungua roho pole pole pole, unafuata tu roho yako peke yako tu peke yako, si mtu.
Ndio. Mashallah.
Lakini ukipata mtu mmoja wawili hivi akuku advise vizuri, utajipata na uwepesi ingine hapo tena sana.
Yeah. Kusilimu. Kwa faida pia mtazamaji, muda pia umetupa mkono. Unakumbuka ile maneno uliyosema ulipoita Uislamu, yale maneno ambayo kwamba ilikuwa kama ufunguo ya Kiarabu, unakumbuka?
Jamani, ya maneno si ya kumkuja, tulisema kwa haraka vile siku akili yangu siko.
Aha. Kwa hiyo tutaapia tena. Naona mtoto anataka nini? Mama, unataka kula? Ah. Haya, kwa yale maneno kama unakumbuka, unaweza tukayarudia tena, nikukumbushe. Uko tayari kuyarudia tena maneno?
Na niko tayari kuyarudia tena.
Haya, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na tamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wake na mjumbe wake, na Yesu sio Mungu, sio mtoto wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wake na mjumbe wake, na Yesu sio Mungu, sio mtoto wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Hayo maneno ndio ufunguzi na passport ya kuingia katika Uislamu. Pengine tukimaliza kumalizia, unafanya shughuli gani?
Mimi sasa nisemaje, nimejiegemeza tu kwa shughuli ya mume wangu, na namsaidia akitoka, namsaidia, lakini akiwepo mnika tu kwa nyumba.
Ndio. Una shughuli kama gani?
Ni M-Pesa tu.
Hiyo M-Pesa. Oho, basi mashallah, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyu dada yetu Sara ambaye kwamba ametuelezea mengi, tumekuwa naye kuelezea historia yake ya hapo awali kuingia katika Uislamu, na hapo mwanzo alikuwa ni mgumu kusilimu, na hata alikuwa anasema mwenyewe alikuwa anaona dini ya ajabu kabisa, dini ya majini, dini ya hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuongoa kupitia mume wake kushika njia ya nuru, ambayo kwamba ndio kipindi chetu inavyoelezea njia ya nuru Way to Islam, na hii ikiwa ni part 5 au part ya 5, tukiendelea kuangaza kuwatafuta ndugu zetu waliosilimu kwa baada ya historia yao fupi, na tupe historia yao na faida ya kuja katika Uislamu. Na kama basi wewe ni mtazamaji Ungependa kuingia katika Uislamu na haujui jinsi ya kuingia katika Uislamu, namba za simu zinapita hapo, unaweza kutupigia namba tukakufuata popote ulipo, tuwakupa kilma ya shahada ili ushike njia ya nuru, uwe Muislamu. Uislamu dini ya amani, Uislamu dini ya upendo. Kama dada yetu alikuwa alituambia hapa, tabia kuiacha ni ngumu. Inawezekana wewe kweli ni msichana unataka kusilimu, lakini bado uko na yale mavazi, kuvaa suruali, mini skati, kusuka piece. Silimu na hiyo tabia polepole utaiacha. Uislamu sio mavazi, Uislamu sio miniskirt, Uislamu sio rasta. Silimu na kisha endelea na tabia yako hiyo hiyo, vaa miniskirt uwe Muislamu, suka rasta uwe Muislamu, ila tu usome Uislamu polepole tu utabadilika mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Uislamu sio dini ya kulazimishwa, Uislamu sio dini ya kufusiwa. Dada yangu, kaka, unanisikiza, ni mlevi, unakunywa pombe, unakula nyama ya nguruwe, unashindwa kusilimu kwa sababu ya nyama ya nguruwe. Silimu na endelea kula nyama ya nguruwe, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubadilisha polepole. Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa naye Zamyl Alfarshi katika kipindi chako chema ya Zamyl TV Nuru ya Imani, njia ya nuru. Mpaka hapo, la liqa, maasalam.